Pambano kweli haijakuwa nyepesi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda pambano hili, ila shida nimekutana na changamoto moja, nimekutana na bondia mwenye ni novice kwa ufupi. Sasa sisi tumezoea kucheza na mabondia wakubwa kama jinsi mlivyoona, nimewapiga watu huko Dubai, mabondia na rekodi zao kubwa, mabondia wazuri. Sasa nimekutana na bondia mwenye hajui hata kupanga stance, ukweli kanitia fujo, kanisumbua kiufupi. Ukweli pambano kanifanya pambano langu limekuwa gumu, ila kwa sababu tu nimekutana na bondia ambaye hayupo katika system ya ubondia. Ila kiufupi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kocha wangu kanitrain vizuri. Pambano nimecheza mpaka raundi 8, lakini ndio kama naanza. Ila kiufupi nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha, kwa kutumia mbinu mpaka nimeweza kupiga bondia asiyepangika.
Simon amekuzidi kimo.
Kwa nawaachia mashabiki wachague tu, waangalie box leki kuanzia namba 1 hadi namba 3 nani basi wanipe. Yeah, lakini kuanzia namba 1 hadi namba 3 wanisimamie ndio kilo 06. Ila siwezi nikamsema nani, simsemi nani, sababu mabondia saizi wa Bongo ukimtaja nani inaonekana umemtukana. Sasa sio kweli. Ila hizi ni michezo, ni michezo kama michezo mingine, ukiomba mechi basi umeomba kazi. Ina maana hata nikimsema namtaka fulani asichukulie kama nimemdharau kiasi gani. Nimemtaka tufanye kazi, hii ni kazi na hii ni biashara kama biashara nyingine. Hivyo.
Ukumbi ulikuwa unaita KO, mashabiki walikuwa wanasema tupe KO, tupe KO Pius. Limeshindikana hili. Haujajisikia vibaya?
Kweli kiufupi, ndio maana nasema nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, kwa sababu nimemuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kushinda, na sikutaka tu kushinda mradi KO. Ushindi ni ushindi. Sababu nadhani nimeona tarehe 20 mwezi wa 5 nilikuwa Dubai, nimempiga knockout bondia mzuri sana, bondia mkubwa sana, bondia mwenye mechi 25 kapigwa 3, ila nimempiga knockout mbaya. Kwa nini? Nimekutana na bondia professional mwenye anajua kucheza. Sasa huyu kanisumbua kutokana na unovisi wake, ni bondia yani novice. Nikisema novice ni bondia mwenye yani hajui namna ya uchezaji, na maana ni mwoga na kurupuka, hatulii katika mchezo, hivyo ndio maana kanisumbua. Pia na kimo chake nacho kimechangia hivyo.
Sawa, Pius, hongera sana.
Asante, mimi nashukuru sana, lakini niwatake lazima mashabiki zangu wote na niwaambie kitu kimoja, mimi ndio bondia kizazi kipya naibuka, sababu hii ni mechi yangu ya 8, nimepoteza moja na ni bondia mwenye rekodi ya namba 1 Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu hapo ni bondia namba 3 Afrika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia yote Tanzania mwenye vigezo vya nyota 2, nyota 1.5, basi aweke kazi kibongo bongo, hata kama wa nje sawa, haina shida.
Asante. Sawa.
Na nawakaribisha, sina shida. Nina mkanda wa WBU bingwa dunia mwenye atakuwa tayari kupigania, basi upo wazi.
Asante Pius.
Hivyo asante, nashukuru. Ila nimesahau kitu kimoja ndugu yangu, nitakuwa mchoyo wa shukrani kama nitashindwa kuwashukuru watu wa Katavi. Mkanda Katavi pia namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, pia na viongozi wengine wa kiserikali. Pia namshukuru, niwashukuru management ya Mfaume Pafu kwa kuandaa tamasha hili na kunipatia nafasi. Na kwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kwa sahau, nikishindwa kuwashukuru Azam TV, kwa sababu Azam TV wanatuwezesha vijana. Tunakuwa kama hivi sasa tunakuwa live sasa katika mechi. Inakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru mashabiki wote wa Knuckles, Team Knuckles na wengine kibao nawashukuru. Pia nanyi waandishi wa habari nawashukuru.
Sawa Pius.